Anafanya usafi, saa ngapi ataanza kazi? Naomba saa 9:30. Yaani kwanza mumalize watu wote, mumalize watu wote wafanyiwe kazi, sio 9:30 kuondoka. Huduma inatolewa mpaka pale watu wamalizike, na maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri kwamba lazima tukifika tarehe 1 Januari hili zogo liwe lishaondoka. Bado mkifika 9:30 mnaondoka. Saa hizi hamjaanza kazi. Ikifika saa nyingine mtakwenda zenu, manake nyewe hamuoni huduma inapotolewa kwamba ina umuhimu wake, lakini bado nyewe mnashangaa tu. Sasa hivi ndio kwanza mnajipanga. Saa 2 hiyo inafika hiyo. Lakini hata hamna habari kama watu wametoka majumbani kwao, wengine wana watoto wachanga wale. Hichi kitu mlichokifanya si kizuri. Mumwambie na Zuhura kwamba mkimaliza saa 11 mimi nawasubiri kule ofisini. Baada ya kumaliza watu mimi nitakuweko pale. Saa 11 muweko kule. Zuhura hutaki kufanya kazi. Lazima tukwambie kwamba wewe ndio unaosababisha matatizo yote haya. Wewe ndio unaosababisha matatizo yote haya kwa sababu watu wamekuja toka saa 12. Saa hizi saa 2 bado nyewe hamjaanza kazi, hakuna hata mtu mmoja aliyepewa huduma. Hichi kitendo hakitakiwi. Na lazima tukwambie kwamba tutakuchukulia hatua. Hapana kuondoka saa 9:30, hakuna. Hakikisheni kwamba mumemaliza watu wote. Twendeni nje. Pia asije akaondoka mtu kama hajapata cheti chake.
Asante.
Umeelewana?
Vizuri.
Asije akaondoka mtu kwa aliyekuja leo kama hajapata cheti chake.
Ngoja, mwache amalize.
Umeelewana? Hili nalisema kwa sababu sisi ni watumishi wa umma.
Ndio.
Kazi yetu sisi ni kuwatumikia wananchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo suala la kuja watu wakenda kurudi haitakiwi.
Ndio.
Leo tutakaa mpaka tuhakikishe kwamba utaratibu umekamilika. Nimekuja sasa hivi, nitakuja tena kuona utaratibu unaoendelea.
Sawa mama.
Nawaomba utaratibu huu ambao mnauendeleza, kama kutakuwa na tatizo lolote munijulishe, munieleze, na kama kuna ushauri pia tushauriane.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Umeelewana wananchi? Jengine zaidi niwaombe sana kwamba mnapokuja hapa, kama mkifika huduma haijatolewa, toeni taarifa.
Sawa sawa.
Toeni na kuondoka, msiondoke mpaka mjue kwamba saa ngapi wamemaliza kuhudumikia mtu.
Sawa sawa.
Yule mtu wa mwisho abakie mpaka apate huduma.
Sawa sawa.
Na tumesema hakuna kufunga kazi ofisi saa 9:30.
Ndio.
Ofisi itafungwa baada ya wananchi kumalizika kupewa huduma.
Ndio hawa ambao wote tunawapa vyeti vyao, aliona miaka 3, aliona miaka 4, kwa sababu sisi tulilikuta, lakini tayari tushalifanyia kazi. Na hao wote wanapata vyeti vyao. Tunachowaomba ni ustahamilivu, kwa sababu kwanza eneo hatuna.
Yangu kwanza tunashukuru alhamdulillah, mjio wake utatupa faraja sana kwa tulikuwa tumesumbuka kwa muda mrefu sana. Lakini kupitia utaratibu utakao kuwepo, sisi tuna imani kwanza na serikali yetu, lakini pia tuna imani kwamba kile kilichokikutukwaza kwa muda mrefu sana leo alhamdulillah kitapatikana.
Leo tumefurahika sana, tumefarajika sana sote tuliokuja hapa. Tumepata kauli nzuri sana, tulikuwa hatukuzitegemea kama tutazipata siku ya leo. Na tumefurahi sote.